Zaidi ya familia 11 kutoka vijiji vya mbalimbali katika eneo bunge la Kilgoris kwenye kaunti ya Narok wanaiomba serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kurejesha jamaa wao 15 wanaodaiwa kuadaiwa na kupelekwa Urusi kupata ajira. Wakizungumza na runinga ya KTN, familia hizo zikiongozwa zimeelekeza lawama kwa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi wakidai kwamba licha ya ziara yake nchini Urusi bado hajapata msaada wowote, jambo ambalo limewaathiri mno.
Nemetii hatua nawaita serkali.
Watoto wamekuwa na shida because walikuwa wanategemea baba yao, baba yao alikuwa anafanya kazi, na nimepitia challenges mingi. Hata mama wake kijana anapitia mambo mengi kwa sababu mtoto bado ni mtoto mdogo, ako na watoto watatu na watoto wanahangaika, wanategemea mimi hapa.
Tulikuwa tunafikiria mwili tarudi na saa hii hatuna mwili. Mtu ameuliwa, tunahangaika sana juu ya familia yake. Mimi tu ninashughulikia na hatuoni usaidizi yoyote.
Ndio hiyo sasa, sijui mbele sijui nyuma, taabu tuko, shamba ilienda, ng'ombe zilienda, bibi yake ndio huyu iko sasa anakaa, tunashangaa, hakuna kuangalia, tuko shida kubwa sana. Mwende serikali mnirudishie tu hiyo mtoto yangu, nikuje niangalie tu hata sura yake, hata kabla hatusikuli hata pesa, lakini ni heri nikuje niangalie hata sura yake.